Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna wimbo mmoja ni wa Jay Melody aliutoa, alimshirikisha The African Princess and Nandy. Wimbo unakwenda kwa jina la Namwaga Mboga. Ni wimbo ambao unasema kwamba wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, si ndio? Kama umewahi kusikiliza vizuri utakuwa unaelewa what I mean. Lakini iko hivi, kuna huo msemo pia unasema kwamba ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali, lakini wahuni tunakwambiaje? Wewe ukimwaga mboga sisi tumwage ugali kwa sababu tuko na nenge kinyama. Wewe ukimwaga mboga sisi tunasogeza chumvi, alafu tunaendelea kula ugali na maisha yanaendelea vizuri kabisa. Watu tunakula ugali na kachumbari, watu tunakula ugali na sungwi, watu wanakula ugali na zambarau, uje kuja kwa kula ugali na chumvi. Acha bwana, wewe ukimwaga mboga sepa, afu sisi tunaendelea kula ugali wetu. Ni kitu ambayo ameidhihirisha Zari the Boss Lady kuweza kumtumia ujumbe Diamond Platnumz kumwambiaje, wewe si unamwaga mboga, mimi namwaga ugali bwana. Diamond Platnumz alisema kwamba Zari alimsaliti kwa kudate na Peter P Square, na that time walikuwa wapo katika mahusiano. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamejaliwa kupata watoto wawili wazuri kabisa, na kuwa namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na wale watoto wanaishi na mama yao nchini Afrika ya Kusini. Kwa mazungumzo mengi ambayo Diamond Platnumz aliyafanya, kama unakumbuka, ilikuwa ni ile siku ambayo rasmi kilikuwa kinazinduliwa kile kipindi cha Broka 89 ambacho kinarushwa na radio yake Wasafi FM. Alizungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa jambo kubwa ambalo alizungumza ni kuhusiana na maisha yake na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady baada ya kuachana. Na that time alikuwa anazungumza vitu vingi sana, akasema kwamba Zari pia amewahi kumsaliti, sema yeye si mtu wa kuzungumza katika vyombo vya habari kama ambavyo Zari amekuwa akizungumza. Akasema kwamba Zari aliwahi kumsaliti kwa kudate na Peter P Square, akadate na trainer wake na tena ndani mwake kabisa, lakini kile kitendo kilimhuzunisha na ni kama vile alimdhalilisha, unajua eh. Lakini mwisho siku Zari alikuja akajibu akasema, si tumesha kusahau bwana, si hatuna muda na wewe, kwa sababu wewe unasema kwamba unahudumia watoto na mbona hatukusumbui kuhusiana na matumizi ya watoto, kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba kila mwezi anatuma shilingi milioni 4 za Kitanzania kwa watoto wake, na Zari amekuwa ni kama vile akimkomoa na kama vile amegoma kutuma watoto wakaje nchini Tanzania na kuweza kuwaweka watoto karibu na baba yao, kwa sababu ni kama vile anahitaji kumkomoa. Na akasema kwamba unajua, unapoachana na mtu alafu umezaa naye, mara nyingi sana wanawake wengi huwa wanataka kuwakomoa wanaume, ataomba matumizi makubwa mara nini na nini. Na kitu kingine akasema kwamba Zari ametaka kuwa ili baba yao aweze kuwaona watoto mpaka aende Afrika ya Kusini, na unajua kwamba yule ni mfanyabiashara, so kila muda atakuwa yuko free kwenda kule, maybe kama ana show, lakini akiwahitaji watoto waje Tanzania, Zari ni kama anawagomea hivyo, anahitaji aje nao yeye mama yao, na muda huo yeye ana mahusiano mengine. Sasa akija nao itakuwaje? Unajua itakuwaje hapo tena jamani? So iko hivyo. Kwa hiyo baada ya Diamond kusema vile, Zari ni kama alikanusha. Zari akamwambia bwana si hatuna muda na wewe, piga chini, fanya mambo zako alafu tukaushie bwana. Kijana, kuwa na adabu bro, fanya mambo zako na sisi tufanye mambo zetu. Lakini kile kitendo cha kusema kwamba Zari amedate na Peter P Square, watu wengi walisema kama vile Diamond Platnumz amemdhalilisha Zari, na hata Mwijaku alisema. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wakidropisha komenti zao katika peji mbalimbali kule Instagram ambao walikuwa wakiposti ile tukio. Sasa Zari amekuja kumwaga, eti kwamba unadhani Diamond amemwaga mboga, Zari angemwaga ugali afu ugali ukaacha kuliwa. Zari amesogeza chumvi, kachumbali pembeni, alafu anakula zake ugali na maisha yanaenda mbele. Iko hivi, Zari amemposti Peter P Square na akaweza kumwandikia caption fulani hivi sukari, caption fulani hivi tamu. It means kwamba yani wewe ulisema nimedate naye na umeamua kama kunidhalilisha na kumvunjia ndoa yake. Unajua Peter yupo katika mahusiano ya ndoa na mke na watoto. So Zari amekuja kumposti Peter na akaposti video ya Peter na wimbo mpya ambao unakwenda kwa jina la One More Night. Kwa hiyo kama ambavyo unajua ni kawaida kwa mastaa mbalimbali, mtu anapoweza kutoa video yake, single yake, unaweza kushare katika Instagram page yako na ukamsupport, ukaomba mashabiki zako waende katika YouTube channel yake ili waweze kumsupport pia kwa kumuongezea viewers, kwa kuicheki. Kwa hiyo Zari pia aliposti vile na kuweza kuwaomba mashabiki zake waweze kumsupport. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu ambao anatumia Zari the Boss Lady, alafu akaandika "Finally I got a chance to watch my homie new video One More Night." Alivyoandika vile akaendelea kushusha kama caption fulani hivi. It means pale juu alikuwa anamaanisha kwamba hatimaye Nimepata muda wa kwenda kuangalia video ya ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wa kwetu kule Afrika Kusini, si ndio? Na unajua Zari pia anatoka kule Afrika ya Kusini, kwa hiyo akasema kwamba inakwenda kwa jina la One More Night, ni video fulani vikali. Alafu akaendelea kuandika caption pale chini ambayo alikuwa akiandika maneno fulani hivi afu anayatia vitiki. I don't know alikuwa anamaanisha nini, alafu akaandika hivi: hot, tall, dark, handsome, sex, husband, dad and very woman dream, real husband material, sex dad, Oko Okolola. Alafu akaandika only you Peter P Square, akamtag pale, you finish work for this video, no be small guys, go check it out, akimaanisha kwamba anamsupport kwamba da umemaliza, umeua. Alafu anamsifia kwamba ni mwanaume fulani ambaye wanawake wengi watakuwa na dream ya kuwa naye, a husband material and a very woman dreams, kwamba yani ni mwanaume fulani ambaye wanawake wengi wanaita, yani ni mwanaume wa ndoto ya wanawake wengi. It means kwamba yani ni mwanaume fulani ambaye anajielewa. He's a man ambaye kichwani mwake si empty, he's a husband material. Hapo tu ndo waje wakasema husband material. It means kwamba kweli umewahi kudate naye au ndo vile unamchoma Diamond Platnumz kusema kwamba ni husband material, alafu Diamond si husband material, ndo maana amekudhalilisha katika mitandao ya kijamii, ndo maana amekudhalilisha katika ile interview. Sasa Peter P Square alikuja kucomment kwa Zari akaandika hivi, thanks so much sweetie, akaweka vile viemoji vya kumshukuru, alafu akasema I really appreciate, give my love to your lovely kids. Akaweka kile kiemoji cha kiss kwamba wape kisi zuri sana watoto wangu wapendwa, for my lovely kids. Jamani, ni Sifa na Nilan or what? Ila Zari bwana, Zari kuna muda mwingine ni kama vile anafanya watu tucheke. Kwa hiyo ni kama vile ameamua kumkomesha Diamond Platnumz ambaye alimwaga mboga, yeye akasema mi jamani siwezi kumwaga ugali we jamaa, mi nalia chumvi wewe. So Peter alikuja aka comment pale na comment zimekuwa ni nyingi kwa upande huo. Baada ya Peter kuja comment pale, kuna mtu mwingine alisema akasema kwamba sasa si ungewazalia hao hao, hawakuona tangu mwanzo, maneno ya vipusa hayo. It means kwamba kama vile alikuwa kimcrush Zari the boss lady. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba yani Zari unajua kutukomesha Watanzania, so umeona kabisa umposti baby bae wako du, Diamond sijui atapumlia wapi I say. Jamani, sasa Diamond si yupo na Tanasha jamani, mbona hivyo? Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema we Peter, we utavunja ndoa ya Zari kwa mara nyingine tena, ukumbuke ana mahusiano mapya pia jamani, mumuhurumie, mbona mnamchokonoa jamani? Si ameposti Zari mwenyewe, Peter anaingiaje hapo kuja kucomment? Comment zimekuwa ni nyingi mshikaji wangu, kila mtu ana comments kwa upande wake na kuzungumzia. Hebu tuambie kitendo ambacho amekifanya Zari kuweza kumsupport Peter P Square na kumwandikia caption hiyo ni kwamba ni dongo moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz, au ameamua tu kujikosha kuondoa kile ambacho kilisemwa na Diamond Platnumz? Na kwa upande wako pia unaweza kuwa una mchango wako. Unadhani Zari yuko sahihi kuandika vile hali ya kuwa akiwa katika mahusiano mapya anaweza pia kuharibu mahusiano yake, au ni sahihi kufanya vile ili kuweza kumdhalilisha Diamond Platnumz kwa kumchoma, kumuonyesha kwamba kwake ni kawaida sana na ni kitu ambaye haimsumbui? Dropisha comment yako alafu tutapita nayo. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. And big thanks kwa ambao umeendelea kusubscribe. Usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Shukrani sana.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV.
Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo Kasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo Kasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.